Ndugu zangu, Saadi ibn Abi Waqqas anasema baada ya kusilimu kwake, anasema kuntu rajulan barran li ummihi, mimi nilikuwa namtii sana, namheshimu sana, natambua nafasi ya mama yangu. Nilikuwa sana namheshimu mama sana, na mama yake alikuwa anajua hivyo kwamba mwanangu ananiheshimu kweli. Anasema falamma aslamtu, lakini niliposilimu, qalat ummi, mama akanambia, ya Saadu, ma hadha alladhi araka ahdatha, Saadi, umeleta jambo gani sasa? Umeleta uzushi gani Saadi? Uislamu mama yake anauita ni uzushi. Ma hadha alladhi araka ahdatha, Saadi, umezua nini sasa? Umeleta uzushi. Akamwambia latadaanna dinak, chagua moja kati ya haya mawili, imma uiache dini yako, latadaanna dinaka hadha, uiache hii dini yako hii sana, au la akulu wala ashrabu hatta amuta fatuayyara bia, vinginevyo mwanangu nakwambia mimi sitokula na wala sitokunywa mpaka nife, alafu watu wakudhalilishe, wakudharau. Fayuqalu, watakwambia wewe, ya qatila ummihi, wewe uliyemuua mama yako wewe, watakuwa watu wanakuzomea mimi nikifa kwa wewe kutosikiliza ninavyokuambia. Saadi akamwambia mama yake, akamwambia ya umma, mama nakwambia, la tafali, nakusihi mama usifanye hicho kitu, fa inni la ada'u dini hadha, mama yangu, hii dini yangu hii niliyoingia hii ambayo tunafundishwa na Nabii Muhammad, usitarajie kwamba mimi nitaiacha. Na kusihi tu mama usifanye hayo maamuzi. Mama akafanya kweli na Saadi akafanya kweli. Mama wa Saadi akaacha siku ya kwanza mchana wote mpaka jua linazama. Asema sili, si umesema kadha kadha, sili basi. Usiku jua likazama, jua la usiku likapita likachomozea huko, saa 24 zimepita. Mama hataki chakula. Mama tafadhali kula tende nani? Saadi simuelewi, nife kama unavyojua mama zetu, nife tu basi yaishi. Mchana uliofuatia saa 12 za mchana zikaisha, mama hataki kula, na saa 12 za usiku nazo zikapita. Akapitisha takriban masaa 48. Masaa 48 huyu mama hataki kula, anataka Saad arudi au uache Uislamu aungane naye katika ushirikina. Mama akaamka kama anavyosema, fa asba'at wa qad ishtadda jahaduha, aliamka siku ya pili yake mama amechoka, iko hoi. Saadi akamsogelea mama, kama mama anakwambia, lau kanat laka mi'atu nafsin fakharajat nafsan nafsan ma taraktu dini hadha in shi'ti fakuli wa in shi'ti la ta'kuli. Mama anakwambia hivi, sio roho moja uliyoumbiwa hiyo. Lau kama Allah wewe angekuumbia roho 100, sio moja kwamba ikitoka ndio ishatoka. Lau kama Allah angekuumbia wewe roho 100, fakharajat nafsan nafsan, ikawa inatoka moja moja, zimebaki ngapi? 99, 98, 97, 96, zinashuka mpaka 2, mpaka moja. Mama, siachi hii dini. Ukitaka kula mama, Vinginevyo endelea na msimamo wako. Alipomuona mwanaye pamoja na kuchoka, uchovu na njaa ya saa 48 takriban, na anakuja kumwambia maneno haya, fa akalat, mama akaitisha chakula. Kaona basi huyu basi simwezi tena. Allah subhanahu wa ta'ala kama mwenye Saadi anavyosema, fiya fa anzala Allahu fiya, Allah akateremsha hii aya ikielezea tukio langu mimi Saadi. Allah akaleta maneno yake tunayoyasoma leo katika Qur'an, katika surati Luqman. Allah anasema wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu awatendee wema wazazi wake. Hamalatihu ummuhu wahnan ala wahnin, mama amebeba ujauzito wake kwa tabu juu ya ile shida na hali za unyonge alizonazo mwanamke. Wafisaluhu fi amaini, na kunyonya ameendelea kwa muda wa miaka 2 ananyonya tu ziwa la mama. Allah akasema anishkur li wali walidaika, na kuhusia mwanadamu nishukuru mimi Mola wako na wazazi wako washukuru. Nishukuru mimi Mola wako na wazazi wako pia washukuru kwa ihsani na wema na ukarimu na upole na huruma walioionyesha kwako katika hatua zako za A mpaka mwisho wako. Anishkur li wa liwalidayka ilayya almasir, ujue kwangu mimi ndio marejeo. Wa in jahadaka, lakini hao wazazi ikiwa watakutaka wewe kwa nguvu zote, ala an tushrika bi, unishirikishe mimi, ma laisa laka bihi ilmun, kwa mambo ambayo wewe huna ilmu nayo, kwa maana hujaona wapi Allah anakuruhusu, fala tuti'huma, usiwatii wazazi wako katika hali hiyo. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, lakini endelea kuishi kwa wema na wazazi wako katika mambo yote yanayohusu dunia. Mtendee wema kama kawaida. Anahitaji hiki mnunulie, wala usiseme mama mwenyewe mshirikina wewe, hata sikupi. Au kama baadhi ya vijana leo, yeye ndiye anamkimbia mama kwa sababu ya mama yule mimi hata simtaki kwa sababu ni mshirikina. Huyu Saadi alikuwa anatakiwa kwa nguvu zote yeye Saadi awe mshirikina kama mama. Sio tu kwamba mama ameathirika katika shirki, bali anamlazimisha na mwanae. Lakini Allah ambaye endelea kumtendea wema, ila tu usimfuate katika hayo mambo yake. Wattabi' sabila man anaba ilayya, ila katika ufuasi fuata njia ya yule ambaye unamuona yeye anafuata njia ya kurejea kwangu mimi vizuri. Mfuate mtu ambaye anakuongoza katika njia ya haki, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ilayya marji'ukum, nyinyi wote, wewe, mama yako, baba yako, na huyo mama na mama yake na baba yake, nyinyi wote mmezaana zaana. Ile ni nasaba tukuitwa huyu ni mama wa huyu, huyu ni baba wa huyu, lakini wote nyinyi ni wazazi au wote ni watoto. Wote mtarejea kwangu mimi. Fa unabbiukum bima kuntum ta'malun, na nitakujulisheni, nitakufafanulieni, nitakuhukumieni yote mliokuwa mkiyafanya duniani.